Na Wizara ya Kawi imetoa tahadhari ya mafuriko kwa jamii ambazo zinaishi karibu na mabwawa ya umeme ya Seven Forks baada ya bwawa la Kiambere kujaa na kuanza kumwaga maji kwenye mto Tana kufuatia mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika eneo hilo. Kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Moses Wanjala, wakazi katika maeneo hatarishi ya kaunti ya Garissa na Tana River sasa wanashauriwa kuhamia katika maeneo ya miinuko kwa ajili ya usalama wao.
Ndiyo taswira kamili ya bwawa la Masinga baada ya kuvunja kingo zake kutokana na kuongezeka kwa maji kufuatia mvua inayoendelea kunyesha. Ni kutokana na hali hii, wito umetolewa kwa wakazi wa kaunti ya Garissa na Tana River wanaoishi karibu na bwawa hilo kuhama hadi maeneo salama ili kuzuia maafa.
Garissa communities and the communities in Tana River, we are asking you, please stay away from the riverbank, move to higher grounds, so that even as the water spills down and goes all the way to the Indian Ocean, you are not affected.
Ili kutatua tatizo hili, serikali sasa inanuia kuinua ukuta wa bwawa la Masinga kwa mita 1.5 ili kuongeza uwezo wake wa kuhifadhi maji ili kudhibiti mtiririko wa maji kwenye bwawa la Kiambere ambalo linategemea maji kuingia kutoka kwenye bwawa la Masinga.
For a longer time, because one of our cheapest sources of power is hydro. So we need to store this water for a longer period of time. So we are having a discussion with development partners and TARDA and intergovernment agency, how we can raise where we are standing today by another 1.5 meters. That will allow us to hold this water for longer.
Kufikia Alhamisi, kiwango cha maji kwenye bwawa la Masinga kilikuwa kimepanda kutoka mita 1057.15 hadi mita 1057.17 juu ya usawa wa bahari.